Karibu sana, tunaendelea na stori yetu nzuri kabisa, ikiwa ni sehemu ya tatu. Basi kama hujasubscribe, tafadhali fanya kusubscribe hapo chini, usisahau kulike video hii pamoja na kucomment. Sasa Stella alipofukuzwa hakujua anaelekea wapi. Alitembea huku akiwa amebeba mabegi yake ya nguo kichwani, akiwa analia sana isee. Hapa ndipo aliamua kurudi kijijini kwa mama yake. Alipofika, mama yake alishangaa kumuona. Ghafla alimuuliza, "Mwanangu Stella, mbona unarudi bila taarifa? Kumeharibika nini huko mjini?" Stella alimkumbatia mama yake huku akilia kwa sauti, "Mama, wamenifukuza. Felix pamoja na mama yake." Mama yake alinyamaza, machozi akimtoka sana, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Usijali mwanangu, nyumba hii ni yako pia. Mungu yupo, atatusaidia." Mama hakumuuliza maswali mengi Stella kwa sababu alikuwa anajua kila kitu, lakini yeye kama mzazi alijisikia vibaya sana. Sasa huku upande wa pili mjini, mama Felix hakutaka kuchelewesha mambo kabisa. Alimpigia simu Jackie, yule binti aliyekuwa chaguo lake la kwanza kwa Felix. Alimwambia, "Jackie mwanangu, huu ndio wakati. Nimeondoa kikwazo. Stella amefukuzwa kama chizi. Naomba uje leo leo, njoo kwa haraka." Basi Jackie aliona kama ameokota dodo chini ya mwembe. Alijisemea, "Ah, mama ni kiboko aisee." Hakutaka kabisa kupoteza muda. Jackie alifika akiwa amevaa vizuri sana ili aonekane binti mwenye heshima. Mama Felix alimkaribisha kwa furaha sana, akamwambia, "Mwanangu Felix, huu ndiye mke wa hadhi yako, sahau yote yaliyopita." Felix alimshangaa sana mama yake. "Mama, yani ni leo tu nimetoka kumfukuza Stella, umepata wapi nguvu ya kuniletea mwanamke mwingine?" Felix hakusema mengi na akaamua kuondoka pale. Mama Felix alimpa moyo Jackie na akamwambia, "We usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Felix ni wa kwako." Basi siku nyingi zilipita pale na bado Jackie alikuwa akijibembeleza kwa Felix. Na wakati huo huo Felix alikuwa anapitia hali ngumu sana kwenye biashara yake. Basi akaona hii ndio chansi. Sasa siku hiyo alimkuta Felix amekaa kwenye kochi na alimfuata akamwambia, "Felix, nipo hapa kukusaidia. Najua biashara zako zimepungua nguvu, lakini tukiwa pamoja tutazisimamisha tena. Mimi nina ujuzi sana Felix. Nishainua biashara nyingi sana, hata biashara zinazoelekea kufa." Basi Jackie alijielezea pale mpaka Felix akaingia kingi. Felix alisema, "Sawa, nitakupa nafasi unisaidie." Jackie huyu ni mjanja mjanja sana, ana uzoefu wa kuendesha kampuni za baba yake. Yeye yupo tayari hata kutumia njia haramu ili kampuni isife. Basi Felix alimkabidhi Jackie kampuni yake kwa mwezi mmoja tu, huwezi amini, mauzo yaliongezeka sana na kila kitu kilikaa katika mstari wake. Ikapita kama miezi, kampuni ikaanza kuleta faida kubwa sana. Kumbe Jackie alikuwa anatumia mifumo yake ya wizi ili kampuni ifanikiwe. Basi Felix alijikuta akimpenda sana Jackie na kumsahau Stella kabisa. Hatimaye Felix na Jackie wakaingia katika mahusiano. Sasa siku moja Felix akiwa anaongea na mamake alimwambia, "Mama, sijui kwa nini sikukusikiliza tangu mwanzoni. Yaani wanawake ambao hawana elimu, hawana msaada wote ule katika maisha. Natamani ningemjua Jackie kabla ya Stella. Mama, nisamehe sana kutokukusikiliza. Labda ningekuwa nishafanikiwa zaidi ya hapa. Mimi na Jackie tuna miezi michache tu, lakini nimepata mafanikio ambayo labda ningeyapata zaidi ya miaka 2. Mwanangu, mimi ni mama yako, ninaona mbali sana. Stella alikuwa kufai wewe kabisa." Basi walifurahi pale na kila mtu aliondoka. Back to kijijini sasa, maisha ya Stella yalikuwa magumu sana. Ilibidi amwanzishe Jovin shule za uko huko kijijini tu. Sasa asubuhi moja aliamka mapema na kumpeleka Jovin shule. Wakiwa wanatembea kwa miguu, walipokaribia kufika, wanafunzi wenzao wakaanza kumcheka Jovin. "He, bubu, hawezi kuongea." Walipiga kelele huku akimcheka sana ise. Alimwangalia mwanaye akasema, "Mungu wangu, usiniruhusu nipoteze imani yangu. Najua ipo siku utamfungua kinywa chake." Stella alihisi moyo wake unataka kudondoka. Aliporudi nyumbani alilia kwa uchungu sana. Wakati huo huo huku mjini, Jackie alianza taratibu kuingia ndani ya maisha ya kibiashara ya Felix. Alijifanya mshauri mkuu akimwambia Felix, "Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Wewe nipatie tu nyaraka zote, niambie mali zote za ofisi na nionyeshe kila kitu, mimi nitashughulika nacho." Basi Felix bila kujua alimpa kila kitu. Alimpa vitabu vya hesabu, alimpa hundi, mpaka hati za mashamba. Miezi ikapita, Stella aliendelea kuishi na maumivu ya mtoto wake kudharauliwa shuleni.
Mara nyingi alikaa kanisani usiku mzima akifunga na kusali. Alimwomba Mungu kwa machozi sana. Aliomba, nataka tu Jovini wangu azungumze hata neno moja. E Mungu, mimi siombi utajiri, siombi mali, nataka tu mwanangu awe kama wengine. Basi baada ya hapo alirudi nyumbani akiwa amechoka sana. Mama yake alimpokea na kumfariji. Mwanangu, machozi haya Mungu anayakusanya, usikate tamaa. Basi miaka ilipita. Wakati Jovini alipofika darasa la 5, walimu wake waligundua kitu cha kipekee sana. Ingawa alikuwa hawezi kuongea, alikuwa akipenda sana kuchora kila kitu darasani. Alijaza daftari lake na michoro ya watu, nyumba, magari na hata picha za kijijini kwao. Mwalimu alianza kushangaa kipaji chake hicho cha ajabu. Sasa hii siku kuna wazungu walitoka Marekani walifika shuleni kwa kina Jovini. Walitamani sana kuwatembelea watoto wenye mazingira magumu. Waliandaliwa maonesho ya kazi ya watoto, michoro ya Jovini nao haikuwa mbali. Basi wazungu wale waliposhika makaratasi ya Jovini walibaki midomo wazi. Mmoja wao alimsogelea mwalimu wao akamuuliza, huyu mtoto kweli ndio amechora haya yote? Ana kipaji kikubwa sana. Basi Jovini alionyesha picha zaidi, walibaki wanashangaa tu. Ikabidi waanze kumuuliza maswali kuhusu familia yake. Sasa kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuongea, mwalimu wake ndiye alikuwa anajibu maswali hayo. Basi wakaona ni mtoto anahitaji sana msaada. Sasa kesho yake mama Jovini aliitwa shule na mwalimu mkuu na aliambiwa kuna wazungu wanataka kuja kumsaidia mwanao. Wanataka kumhamisha Jovini shule na kwenda mjini, shule ya kipaji maalum. Mwalimu mkuu alisema, lakini niliwaeleza hali yako na wakasema haina shida, watakusaidia pia kwa mtaji, angalau ufungue biashara. Stella alishika kichwa kwa mshangao, akapiga magoti pale mbele yao akisema, Mungu, leo nimekuona, nashukuru Baba wa mbinguni. Siku zilipita, Stella na Jovini mwanawe walifanikiwa kufika mjini shule kwa mara nyingine. Stella alijua kabisa alipoletwa ni karibu na kwa kina Felix, lakini hakutaka kabisa mawasiliano naye. Alifocus na maisha yake na hakutaka Jovini amjue baba yake kwa sababu alimfukuza. Na hapo ndipo maisha ya Stella akaanza kupata mwanga mpya, lakini hakuacha maombi. Kila siku alionekana kanisani akilia na kufunga, akiamini bado mwanawe ataweza kuongea. Wakati huo huo, mjini kwa kina Felix mambo yalikuwa yanachemka balaa. Jackie alianza kujionyesha sura yake ya pili. Hii siku Felix alijichanganya na akamuuliza Jackie juu ya hesabu za biashara. Jackie alimwangalia kwa hasira na dharau akamwambia, Felix, wewe si uliniamini? Usinichoshe na maswali yako ya kitoto. Hii ni kazi kubwa, we niache. Shida yako si kampuni iendelee. Sasa naomba ukae kwa kutulia, sitaki maswali mimi. Basi mama Felix aliyekuwa amekaa pembeni akamwambia Felix, acha Jackie afanye kazi yake, huyu ndiye mke anayefaa. Yule Stella kijijini asingeweza kufika hapa kabisa. Felix alinyamaza, lakini taratibu moyoni Felix alianza kuwa na mashaka. Sasa siku moja Felix alipofika ofisini ghafla aligundua kuwa baadhi ya nyaraka hazipo. Kulikuwa na hati za nyumba ghafla zikawa hazionekani, za mashamba na hata hati nyinginezo. Alirudi nyumbani na alimkuta Jackie yupo na mama yake jikoni. Alivyofika hata kusalimia, alimuuliza Jackie, mbona hati za nyumba hazionekani? Jackie alijibu kwa upole, nilizihamisha kwa ajili ya uwekezaji, usijali, nitakuletea faida kubwa. Mama Felix naye akadakia, mwanangu, hemu acha kumuuliza maswali mengi Jackie. Jackie ni jasiri sana na atakuja kukuletea faida kubwa sana mbeleni. Felix alibaki kimya, lakini mawazo yalimjia kichwani. Sasa hapa tunapata ukweli wa mambo, kumbe Jackie anashirikiana na babake kutapeli watu. Basi hii siku alitoka nje akiwa anaongea na simu kwa siri sana. Baba, tayari hao wajinga washakuja kwenye 18 zangu. Hapa ninahamisha mali zao zote taratibu. Zilizotakiwa kuuzwa nimeshauza tayari. Na hapa nimewauzia kila kitu. Hakuna kitu wanamiliki sasa hivi. Nadhani umeiona pesa kwenye akaunti. Basi baba yake alimpongeza sana na mpango uliopo ni Jackie kuondoka kisirisiri. Aisee, kumbe Jackie alishauza mashamba, nyumba zao, hata majengo na hata akaunti za benki zote zilishahamishwa pesa siku nyingi sana. Sasa hii siku Felix alikuwa na shida ya pesa, ikabidi aingie benki hapo. Ila anaweka kadi ya benki kwenye ATM, akaambiwa akaunti imefungwa. Ilibidi aingie ndani kuuliza customer care. Aliuliza pale na pia aliambiwa hakuna fedha yoyote kwenye akaunti zako. Felix alihisi dunia inazunguka, akashindwa kusimama, ikabidi chap chap aondoke. Basi haraka alipanda gari na akarudi nyumbani. Ile anafika tu alimkuta mama yake amekaa sebleni na akamuuliza, "Mama, mama, yuko wapi Jackie?" Mama Felix alimwangalia mwanae kwa wasiwasi sana. "We mbona una hasira sana? Ni nini shida?" "We mama, nionyeshe Jackie alipo, mimi sina muda wa kupoteza kabisa."
Jaki aliondoka akasema anaenda kusalimia kwao. Nikamuuliza kama amekuaga, akasema anakufuata huko huko kazini mtaonana. Kwani hajaja? Mama, Jaki hajaja na hapatikani kwenye simu. Kwani Jaki amefanyaje? Mama, hakuna akaunti ya benki inafanya kazi na hakuna pesa yoyote ile kwenye akaunti zetu. Unasema nini we Felix? Ndio hivyo mama, nahisi Jaki ametuibia. Mimi nilikwambia tokea siku nyingi, kuna vitu nilikuwa sivielewelewi kwenye kampuni. Hapo hapo wakakumbuka zile hati za majengo na nyumba zao Jaki alizochukua. Basi waliona kabisa walishapigwa. Ilibidi waondoke haraka sana kwenda kumtafuta Jaki. Walirudi ofisini kwao kwenda kuangalia mali zao, wakakuta hakuna wanachomiliki. Wamepigwa tukio takatifu. Sasa mama Felix alipata akili ya ziada, akamwambia Felix, twende nyumbani kwao. Wakaondoka pale fasta na kuelekea kwa kina Jaki. Walifika na wakakuta nyumba imefungwa. Kuuliza hata majirani wakaambia huwa wakai hapo, wanakujaga mara moja moja tu. Maskini kina Felix wamepigwa tukio zito sana. Mama Felix alimtafuta kote ambako wangeweza kumpata Jaki na familia yake, lakini hawakutoboa. Basi wakaamua waende kuripoti polisi, na iligundulika Jaki na babake ni matapeli wakubwa sana, wameshaibia watu wengi mno. Walirudi nyumbani, walichanganyikiwa sana ise. Mama Felix alikuwa akilia tu kama mtoto. Basi waliendelea kufanya juhudi za kumtafuta Jaki kwa wiki kadhaa bila mafanikio. Sasa ni mwezi mzima na kampuni imekufa kabisa, maana Jaki alisepa na mtaji wote wa kampuni. Yaani hakuna kitu alibakishiwa yani. Ukisikia kausha damu ndio hii sasa. Mama Felix alipoona hali imezidi kuwa mbaya, alianza kuumwa na presha. Alikuwa akilia sana, alijuta sana kwa mabaya aliyomfanyia Stella. Aliumia sana, kwani sasa hivi kupata mlo wa siku moja tu ni shida. Kama angemwacha Stella, haya yote asingekuwepo. Aliumwa hadi Felix alikuwa akichanganyikiwa sana. Sasa hii siku alimuita Felix akamwambia, njoo karibu, kabla sijafa nataka nikwambie ukweli. Felix akakaa pembeni ya kitanda, machozi yakimtoka tu. Mama yake akasema, unaona maisha tunayoishi sasa, yote haya ni matokeo ya tamaa zangu. Nilimchukia sana Stella kwa sababu sikutaka uwe mwanamke ambaye hana elimu wala mwenye maisha ya kimaskini. Nilimchukia mno. Niliapa kamwe hata kuja kuishi kwa furaha kwenye hii ndoa. Nilienda kwa waganga, nilimfunga Stella kizazi ili asiweze kuzaa na baadaye tuje tumfukuze, lakini sikufanikiwa. Aliposhika ujauzito nilichukia sana, nilitafuta kila dawa ya kutoa mimba yake lakini haikuwezekana. Nikasema sikati tamaa. Alipozaliwa tu mtoto, kwa uchawi wangu nilimfanya awe bubu. Hata siku ile niliyosema Stella kanipiga na kuniibia simu yangu, Stella hakuna alichokifanya, hakuwa mkosaji. Tokea nimeumwa, mambo yote haya yamekuwa yakinitafuna sana ndani ya moyo wangu. Nikamleta Jaki nisijue anatoka familia ya wezi. Nimeangamiza kila kitu. Mwanangu nisamee sana. Nakufa mimi Felix. Basi Felix alisimama kwa hasira sana akasema, nakuchukia sana we mama, ni muuaji. Felix alilia kwa uchungu sana. Mama, mbona ulifanya hivi? Tumeachwa maskini, tumepoteza kila kitu. Ilikuwa ni kilio tu pale. Dakika chache baadaye walikuja watu wakionekana kama wamebeba vitu vya kuhamia. Felix alitoka nje akawauliza, nyie ni kina nani? Walijibu, sisi ni wamiliki wapya wa hii nyumba. Kama tulivyokubaliana na mmiliki, leo ndo tumekuja. Basi ulizuka ugomvi mkubwa pale mpaka polisi walikuja. Felix akaambiwa atoe hati kuonyesha kama hii nyumba ni yake, lakini bahati mbaya Felix hakuwa nayo, ila wenzao walikuwa na ushahidi wote na evidence zote kama nyumba ni ya kwao. Basi ilibidi kina Felix waondoke pale. Felix alilia sana ise. Nyumba yake nzuri imeuzwa. Aliingia ndani na akamchukua mama yake, akampakiza kwenye gari lake la kipekee lililobakia ili aende kwenye nyumba aliyokuwa anakaa mama yake. He, ile kufika wanakuta kuna watu wanaishi. Aligonga hodi, basi walipofungua pale akawaambia, mimi ndo mmiliki wa hii nyumba na hapa ni kwetu, mbona mpo hapa? Mnafanya nini? Basi alijibu dada mmoja, kaka, labda ngoja nikwambie kitu. Nahisi utakuwa umechanganyikiwa. Hii nyumba ni ya kwetu na tumeshainunua. Tumeuziwa kwa hati halali kabisa, kwa hivyo usitake kujidanganya wala kujichanganya. Usitake tufike mbali. Basi ilikuwa kama mzozo pale. Polisi walikuja na huku pia kina Felix walishindwa kesi. Walibaki nje ya nyumba yao wakilia sana. Sehemu zote zimeuzwa, nyumba, mashamba na kila kitu. Isitoshe, biashara zote zimekufa. Felix akiwa nje na mamake mgonjwa, alilia sana. Mamake alikuwa anaongea huku akilia, mwanangu, naomba nisamee mimi, nisamee mimi najuta. Basi mama Felix alipoona hakuna kitu anamiliki, presha ilipanda ghafla, na hapo hapo akavuta pumzi ya mwisho, akasema, ninajua nakufa kwa makosa yangu mwenyewe.
Najua siwezi kumuona Stella kwa sasa, ila naomba siku ukimuona uniombee msamaha, nimemkosea sana Stella, niombee mimi msamaha kwa Stella. Alivyomaliza kuongea alifariki pale pale mbele ya macho ya Felix. Felix alilia sana, kilio ambacho hakiwezi kuelezeka. Alimchukia sana mama yake japokuwa alikuwa amekufa. Basi baada ya wiki kupita, Felix alimzika mama yake na yeye alikuwa akiishi ndani ya gari. Aliamua kuuza gari lake na apange chumba aanze upya kutafuta maisha yake. Alifanya hivyo na maisha yakawa anaenda. Alitafuta kazi alikosa kwa sababu hakuwa na kitu chochote. Hata vyeti vyake vya shule Stella aliondoka navyo unaambiwa. Marafiki zake wa kazini kila mtu alimkimbia na kumcheka. Tajiri sasa anatafuta kazi, walimcheka sana na kumdharau waisee. Basi tukirudi huku upande wa Stella, baada ya mama Felix kufariki, muujiza ulianza kujitokeza. Siku moja Jovin alirudi nyumbani akitoka shule, alimkimbilia mama yake na akamkumbatia. Kwa mara ya kwanza Jovin aliita, "Mama, mama." Stella alishtuka, akashika kichwa kwa mikono. "Jovin, mbona kama umeniita?" Huku akitoa macho akishangaa kama fundi saa yani, maana yake alihisi kama anaota. "Mwanangu, umesema nini?" Jovin akarudia tena, "Mama, mama." Stella alianguka chini kwa magoti, akapiga kelele za shukrani. "Asante Mungu, asante Yesu, hatimaye maombi yangu yamejibiwa." Aliendelea kuongea ongea maneno pale, mengine kwa kukosea kosea hivyo hivyo. Alikuwa kama mtoto anayejifunza kuongea. Kuanzia siku hiyo Jovin alianza kujifunza kuongea. Stella alimfundisha kila kitu, maneno, herufi, taratibu akaanza kuelewa. Na ndani ya mwaka mmoja tu Jovin akawa anaongea vizuri kabisa kama watoto wengine. Basi miaka 10 ilipita, Jovin alifanikiwa kusoma mpaka chuo kikuu. Na alipomaliza moja kwa moja alipewa cheo cha juu sana na kampuni ya wazungu iliyomsomesha, na alikuwa analipwa pesa nyingi sana. Ilitosha kusema kwamba wakina Jovin ni matajiri. Siku zilipita na siku moja Stella alikuwa akipita mjini akiwa kwenye gari lake la kifahari. Alimuona mtu anatembea huku amebeba mizigo ya machinga. Alipomtazama vizuri, moyo wake uligonga kwa nguvu. Alijisemea kwa mshangao, huyu si Felix huyu? Huyu ni mume wangu wa zamani ama naota? Aliamua kusimamisha gari aisee. Alishuka taratibu na kumuita Felix, Felix. Felix aligeuka, macho yake yalikutana na Stella ana kwa ana. Alibaki ameduaa kwa sekunde chache. Aliita Stella huku machozi yakianza kutiririka usoni pake kama mtoto mdogo. Aliangusha mizigo yake chini, akapiga magoti katikati ya barabara huku watu wakishangaa. "Stella tafadhali, Stella naomba unisamee." Alimuuliza kwa mshangao, "Mbona upo hapa Felix?" Alijibu, "Yaliyonikuta ni mengi sana Stella," huku akilia. Basi Stella hakutaka kuendelea kujaza watu. Alimchukua Felix na akampakia kwenye gari lake moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Walifika nyumbani kwa Stella. Felix alikuwa anashangaa maisha ya Stella ni mazuri sana. Basi waliongea pale na Felix alimuelezea kila kitu Stella. Wote walibaki wakilia sana. Mwisho Stella alimuuliza, "Yuko wapi mama?" Felix alijibu, "Mama alifariki zamani sana Stella." Walilia sana, ilikuwa kama wameanza msiba upya. Wakiwa katikati ya maongezi, Jovin alikuja, alimkuta mama yake akilia sana. Kwa kuogopa, alimfuata mama yake na akamwambia, "Mama, ni nini shida? Mbona unalia?" Felix alimshangaa sana, lakini kuna kitu ndani ya moyo wake alikihisi. Alihisi huyu ni mtoto wake Jovin. Mama yake alisimama na akamwambia, "Jovin, huyu ni babako." Felix kwa mshangao alilia sana, hakuamini kabisa huyu kama ni mwanawe Jovin. Leo hii Jovin anaongea, alijisemea kwa sauti, "Kumbe Jovin mwanangu si bubu." Alisema haiwezekani, yaani ilikuwa ni vilio vilio. Basi waliongea pale na Jovin aliamua kumsamehe babake na kumsaidia tena. Stella pia aliamua kumsamehe mume wake na wakaishi pamoja. Na huo ndo unakuwa ndo mwisho kabisa wa stori yetu pendwa iliyokuwa na sehemu tatu. Tafadhali tuandikie maoni yako. Je, wewe ungekuwa ndo Stella, ungemsamehe Felix au ungemwacha apate adhabu ya dhambi za mama yake? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comments. Usiache kusubscribe katika chaneli hii, pia usisahau na kulike. Bye bye.